Lengo hasa la kuandaa mchezo huu ambao tumeutaja hapa ni mchezo wa hisani ambao tumeona watu wengi wanafanya.
Naam. Ndio.
Tumeona Jobu Kibwana amekuwa akifanya, lakini msimu uliopita niliona ni msimu wa juzi alifanya pia Mwamnyeto mwaka jana, alifanya Mwamnyeto hapa na wengine wengi wanafanya.
Yeah. Mwaka jana. Yeah. Mwamnyeto. Yeah.
Nyie kipi hasa kiliwasukuma kuanzisha kitu kama hiki DUCHU?
Kwanza sisi tulihamasika na wenzetu waliokuwa wanafanya katika mikoa yao.
Yeah.
Japo mikoa yetu sisi walikuwa wanafanya, lakini watu walikuwa wanafanya wanaotoka mbali. Kwa mfano kama Mwamnyeto alikuja alifanya, lakini alifanya katika mkoa wetu. Kwa hiyo tukaona mimi na kakaangu tukaona kwa nini tusifanye sisi kama vijana wa Mbeya, kwa sababu sisi ndo tumetoka hapa, tumecheza hapa, mitaa iliyotulea hapa, tumezaliwa hapa, hospitali zilizotulea ni hapa, tumekutana na watu wengi hapa mkoani.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona tuje na ili wazo kwa pamoja tushirikiane ili tukuweza kutengeneza hiki kitu ambacho kwa namna moja au namna nyingine ni kama kurudisha kwa jamii. Tutaanza na hospitali ya wazazi Meta, hasa kwa kina mama wanaopambana na changamoto za kujifungua. Kwa hiyo tukawa tumeongea na mganga mkuu wa pale ambaye akatueleza kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo sisi pamoja na management yetu tukavichukua tukasema kwamba hivi vitu tutapambana kadri ya uwezo wetu tutakavyovipata, tutaenda kuwashika mkono wenzetu. Kwa hiyo kwa msimu huu wa kwanza tumekuja na hiyo idea kwanza ya wakina mama ambao wanapata changamoto ya kujifungua.